Ni kiti alichokalia mara ya mwisho afisini mwake siku ya Alhamisi. Mezani ni kazi aliyotarajia kukamilisha. Taswira inaelezea vyema utendakazi. Ni marehemu Profesa George Saitoti. Ndio hali tunayokumbana nayo katika ghorofa ya 6 jumba la Harambee. Na tunapopanda hadi ghorofa ya 9, mwenzake ambaye hadi kufa kwake alikuwa mwandani wa Saitoti, marehemu Joshua Orwa Ojode. Yeye pia akiwasili kutoka Ukraine siku ya Alhamisi, alijihami kufanya kazi ya kutayarisha majibu bungeni siku hii ya leo, lakini kwa matakwa yake Maulana hilo halikuwezekana. Mkasa wa ndege uliowachukua viongozi hawa na kuacha wasaidizi wao kutathmini hatima yao na kuwamiminia sifa kedekede. Ruth Njuguna amekuwa mfanyakazi wa marehemu Saitoti tangu mwaka wa 2008. Mara yake ya mwisho kukurubiana ni pale alipomtayarishia taarifa ya kongamano la amani mjini Mombasa siku ya Ijumaa.
Even as I watched his speech, that was one of his masterpiece speeches. Yes, the way he delivered the speech, very emotional, very passionate.
Naye mshauri wake Gathoka Chege, kumbukumbu yake ya mwisho na marehemu Saitoti ni siku ya Ijumaa pale nusura awachwe na ndege ya kwenda katika kongamano huko Mombasa.
Chege, umefaulu kusimamisha ndege? And I told him, sir, nimeishika mguu kabisa, haijaenda, utapata kuingia. Akasema, na wewe umekuwa expert wa kushika hizi ndege miguu. And we laughed and I boarded him on the aircraft. I then spoke to him again on Saturday night about the flight to come back to Nairobi, which he took and came back to Nairobi on Saturday. I never had another opportunity to speak to him.
Ghorofa ya 9 wandani pia wameshikwa na makiwa, kwani wiki nzima marehemu alikuwa nchini Ukraine na kuwasili Alhamisi, ila kwa msaidizi wake Elizabeth alisita kusafiri, lakini kulingana naye lisilobudi hutendwa.
I have to book for air ticket. He said, just continue. But I'm very, very tired. I don't know whether I'm going. I don't know. Anyway, he was just like this, as if he don't want to go. But another letter came from me, Honorable Saitoti. He was also told to go. It was very urgent. He said, it's okay then. Just organize everything.
Kulingana na msaidizi wake wa karibu ni kwamba mheshimiwa alikuwa amepata misururu ya mikasa.
This is not the third time, because the first time he survived, second time he survived, third time lucky. I told myself something is seriously wrong.
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.